Uzima takatifu watende mema. Kila maumivu haitakuweko tena. Kila maumivu ninayoondoa sasa. Kila maumivu ninayoondoa sasa. Kila maumivu ninayoondoa sasa. Kila roho za magonjwa za kumwandama ili masomo asisome ninakataa sasa. Ninavunja kila roho zote sasa. Ninavunja kila nguvu zote sasa. Kila madhabahu yote inaisha sasa. Kila chochote kilichomfunga ninakataa sasa. Hakika kila madhabahu ambayo kuweza kuangamiza tu maisha yake ninakataa. Ninaharibu machozi aliyolia Baba. Tunateketeza sasa hizo mbinu. Tunateketeza hizo mipango za magonjwa. Tunateketeza hiyo shetani ya magonjwa. Tunateketeza hiyo magonjwa. Kama ni laana, kama ni vikwazo, kama ni visirani, tunazivunja sasa. Tunazivunja sasa. Tunaharibu sasa. Moto wako zinateketea, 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 zinatoka. Moto wako sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Yes. Moto. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu sasa. Moto wa Roho Mtakatifu sasa. Zinatoka sasa. Zinatoka sasa. Zinachomeka sasa. Zinachomeka sasa. Zinachomeka sasa. Kule zimeficha mnatoka. Kule mumeficha mnatoka. Mnatoka sasa. Tapika zote, toka zote, zitoke sasa. Itoke sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, zitoke sasa. Yes. Yes. Yesu, popote ulienda ulitenda mema. Popote ulienda ulitenda mema. Ulipopatana na huyu mtu, haijalishi magonjwa ya miaka mingapi, lakini Baba, mtoto huyu ambaye ni Shandela anapokea uponyaji, anapokea uzima, anapokea uponyaji, anapokea uzima. Kila madhaifu yote yanaisha sasa, yanaisha sasa. Unampea nguvu. Receive your healing. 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 Haijalishi ni siku gani. Hiyo maroho inaondoka sasa. Hiyo maroho inaondoka sasa. Huu mwili unapokea nguvu, unapokea afya nzuri, unapokea amani, unapokea amani, unapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nataka tunyoshe mikono zetu huku mbele. Nikisema tu apokee uponyaji kwa mara ya kwanza mpaka mara ya saba. Uponyaji ni sehemu yake. Shandel, ninatamka neno la ushindi na la amani na la uponyaji. Pokea uzima kwa mara ya kwanza. Pokea uponyaji kwa mara ya pili. Pokea uponyaji kwa mara ya tatu. Pokea uponyaji kwa mara ya nne. Pokea uponyaji kwa mara ya tano. Pokea uponyaji kwa mara ya sita. Mara ya saba, pokea uponyaji. Yes. In the mighty name of Jesus. Umepokea uponyaji. Kuanzia sasa wewe ni mzima. Pokea nguvu, pokea afya kwa sababu yeye ni Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako umeinuliwa.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu hakika mtoto wako Mfalme wa ajabu, kama kuna chochote kimemsumbua, kama ni magonjwa, Mtakatifu ukamzingire kwa damu yako. Mzingire sasa, mzingire Mwokozi, mzingire Mungu wetu.
Yes.
Kila chochote ambacho kinaweza kuwa kilinenwa kinyume na maisha yake, ninaikataa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa haitapata mamlaka, kuanzia sasa haitapata nguvu. Oh, huyu ni mtoto wako. Chochote na kila madhabahu inaweza kuwa ilipandwa bila ya kujua, na hata baba wakiwa wanajua, ninaiamurisha katika jina la Yesu haina nafasi tena. Ninaiamurisha katika jina la Yesu haina nafasi tena. Ninaiamurisha katika jina la Yesu haina nafasi tena.
Yes.
Mara ya kwanza mtoto wako ni mzima. Mara ya pili anapokea uzima tena.
Yes.
Mara ya tatu anapokea uzima tena. Mara ya nne anapokea uzima tena. Mara ya tano anapokea uzima tena.
Yes.
Mara ya sita anapokea uzima.
Oh yes.
Mara ya saba katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mtoto huyu amekuwa mzima, wa afya nzuri, wa kupendeza wazazi wake na kuwa msaada katika hiyo jamii.
Yes.
Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Umepona katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, kila magonjwa na yeyusha sasa.
In the mighty name of Jesus.
Magonjwa ya watu waliokufa, magonjwa ya watu walio hai, magonjwa ya kifamilia ninaiyeyusha sasa.
Nanana. Rikaya. Yes. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya kuumwa na kichwa ninaiyeyusha sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moto wako unashuka sasa.
Shusha.
Moto wako unashuka sasa.
Shusha.
Moto wako unashuka sasa.
Shusha.
Hiyo magonjwa nayeyusha sasa.
Kwa jina la Yesu.
Nayeyusha sasa katika jina la Yesu.
Yes.
Hiyo kichwa haitamuuma tena.
Yes.
Hiyo kichwa haitamuuma tena. Uliponena na huyu mtu wa miaka 38, ukamwambia jitwike kodoro lako na uende, na kuanzia sasa wewe ni mzima.
Yes. Yes.
Ninanena juu ya maisha ya mtoto huyu.
Yes.
Kuanzia sasa yeye ni mzima.
Yes.
Kichwa kuuma si sehemu yake. Kichwa kuuma si sehemu yake.
Oh yes.
Kila roho zote za kuumwa na kichwa inaisha sasa. Roho wako ndiye anatawala, nguvu zako ndio zinatawala. Kuanzia sasa amepokea uponyaji.
Yes.
Kama ni roho za kule alikotoka, roho za jamii zao, ninazikataa na kuzifunga katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Mara ya kwanza umepokea uzima.
Yes.
Mara ya pili umepokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya tatu umepokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya nne umepokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya tano uponyaji. Mara ya sita uponyaji.
Jina la Yesu.
Mara ya saba katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kuumwa na kichwa si sehemu yako. Pokea uponyaji, maana Mungu ametenda katika jina la Yesu. Hata huyo anaombewa. Oh. Baba, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mahali kote tumesoma, watu hawa walikuwa ni wagonjwa.
Yes.
Wengine walikuwa na ukoma.
Yes.
Wengine magonjwa yao yalikuwa hata ni ya upofu.
Yes.
Wengine magonjwa yao yalikuwa ni magonjwa tofauti. Lakini Bwana, ninajua huyu ni mtumishi wako.
Yes.
Baba, ile kipawa umempea ya kufanya kazi yako kwa kupiga kinanda mtakatifu, ninaachilia uponyaji katika maisha yake.
Ninaachilia uponyaji kupitia baba kwa mke wake, kupitia baba kwa mke wake. Bwana atakuona na atajua Bwana ulitenda mema. Kuanzia sasa magonjwa si sehemu ya hiyo nyumba, magonjwa si sehemu ya hiyo jamii, magonjwa si sehemu yao, magonjwa si sehemu yao. Ninakataa hizo maroho, ninakataa hizo magonjwa, ninakataa hiyo sehemu ambayo iliyowekwa. Kama ni mipaka za magonjwa, tunazikataa sasa, tunazivunja sasa, tunaziharibu sasa, tunaziharibu sasa. Kama ni magonjwa wachawi, tunaiharibu sasa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kama ni magonjwa ambayo inajileta, tunaharibu sasa, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Dada huyo kule alipo anapokea uponyaji.
Yes.
Pressure si sehemu yake. Pressure si sehemu yake.
Oh Lord.
Wacha tukasikia amekuwa mzima. Baba, tutakushukuru tukisema wewe umetenda. Tutasema Mwokozi, yale unasema katika maandiko ni ya kweli.
Yes.
Ya kwamba uponyaji ni sehemu yetu.
Yes.
Ya kwamba uponyaji ni sehemu yetu.
Yes.
Magonjwa si sehemu yetu.
Oh Lord.
Oh. Hiyo roho. Hiyo roho ya kutaka discouragement katika hiyo familia nakataa.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa unaachilia amani yako. Kuanzia sasa unaachilia upendo wako. Kuanzia sasa unaachilia uzima, ili ya kwamba akajue kuna Mungu. Ni asante kwa ndugu Samson. Umekuwa pamoja naye umbali huu, kama sio wewe angefika. Lakini Bwana amejua ya kwamba uko na unaishi. Ni asante maana amekukimbilia. Mtende mema, mtawale, sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo hata wewe ambaye hujakuja hapa mbele, nataka tukaamini ya kwamba Mungu amekutendea. Hitaji lako Mungu amekutendea. Hitaji lako Mungu amekutendea.
Yes.
Walipouliza huyu mtu ni nani alikuponya, alisema hata mimi sijui. Haleluya.
Amen.
Walipomuuliza alisema hata sijui. Kumbe kama ajui anaenda kupatana na Yesu tena katika hekalu. Kwa hivyo wewe umekuja mahali hapa upatane na nguvu za Mungu, upatane na muujiza wako, upatane na neema ya Bwana, upatane na mabadiliko katika maisha yako.
Yes. Yes.
Haujui kama ingekuwa ni siku kama ya leo, haujui. Lakini Mungu amekutenda mema. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mema. Ninakushukuru kwa sababu ya kuponya wanao. Ninakushukuru kwa sababu ya ibada ya leo Bwana.
Yes.
Ninakushukuru kwa sababu Jehova umekusudia tuwe mahali hapa leo, ili ya kwamba tukakuabudu, ili ya kwamba tukakupe sifa, ili ya kwamba tukakuombe, tukakuite katika sehemu hii. Bwana unatenda.
Asante.
Miujiza ulitenda zote za mbinguni na hapa duniani. Tunaamini hata leo wewe umetendea hata wale ambao hawajajitokeza. Kuna wengine wako manyumbani na ni wagonjwa, tunawaombea katika jina la Yesu wakapokea uponyaji.
Pokea.
Kuna wengine wako hata kazini na ni wagonjwa, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Mwingine amekuja tu akasema wacha niende tu nione. Oh, hata hao watu wenye ukoma walisema ya kwamba twende tu, twende tu, hata kama tukikaa hapa tutakufa, hata tukienda tutakufa.
Tuende.
Katika jina la Yesu huyo mtu akapata tumaini katika maisha yake.
Yes.
Ni asante Mwokozi kwa sababu unatenda.
Yes.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen and amen.